Msimamo wenyewe kama ndio huu, basi Simba ndio mwenye uhitaji zaidi wa alama 3 kuliko Yanga. Yanga imemzidi Simba kwa kila kitu, kuanzia alama, nafasi na hata utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa. Kuna mwingine eti anasema ligi ni marathon, nami namwambia ni kweli, lakini ushindi katika mechi hii ndio hatua muhimu kuelekea kuzitafuta alama 3 za kila mechi inayofuata. Swali la msingi, je, Simba inawezaje kushinda? Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Ushindi wa Simba upo katika vitu vikuu viwili. Kwanza, saikolojia, na pili ni mbinu za kocha dimbani.
Saikolojia.
Mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo inayohitaji saikolojia zaidi ya tunavyofikiri, lakini pia unahitaji kocha mwenye uwezo mkubwa wa kisaikolojia kuliko kawaida. Derby ni mechi ambayo muda mwingine haiamuliwi kimbinu, bali ni uwezo wa kupambana kwa wachezaji. Na hii ndio siri kubwa ya Yanga kuongoza kuifunga Simba mara nyingi zaidi. Yanga wanaonekana huwa bora zaidi katika eneo hili. Wanaonekana kupambana zaidi, huanza na tempa ya juu tofauti na Simba, na hata ikitokea wamefungwa kipindi cha kwanza, basi ujue kabisa wana uwezo wa kupambana kurudisha goli kipindi cha pili. Pablo anatakiwa kuandaa vyema wachezaji wake, kuwa motivate zaidi, waamini wao ni Simba na jukumu lao kubwa ni kushinda mechi, iwe jua iwe mvua, kwa jasho na damu, afe kipa afe beki, ushindi ni lazima. Kumbuka Waswahili tunasema ni rahisi kwa jeshi la kondoo linaloongozwa na simba kushinda vita dhidi ya jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. Hivyo endapo Simba itajiamini na itakuwa tayari kupambania alama 3, basi watazipata kwanza nje ya uwanja, ndani ya uwanja itakuwa ni kukamilisha mahesabu tu.
Mbinu dimbani.
Hili ndilo eneo ambalo linahitaji umakini zaidi kwa pande zote mbili, yaani upande wa kocha anayeandaa game plan na upande wa wachezaji wanaopokea game plan na kuitekeleza. Je, ungekuwa Pablo ungeandaaje timu kimbinu kuifunga Yanga? Twende hivi. Kocha yoyote yule duniani, awe Pep Guardiola, Pablo Franco Martins au Lameck wa Russia wa hapa mtaani kwetu, wote huanza na mbinu za kujilinda kisha humalizia na mbinu za kushinda. Yaani kama ni vitani tungesema ujue kwanza ubora wa adui yako, usijue silaha zake, kisha ndipo uandae namna nzuri ya kumshambulia kulingana na silaha alizonazo. Kwa Pablo hii ipoje?
Ubora wa Yanga.
Hadi sasa ubora wa Yanga upo katika maeneo makuu matano. Maeneo haya ndiyo roho ya klabu kwa sasa, na endapo Simba itadhibiti maeneo haya ni rahisi kupata ushindi. Eneo la kwanza ni eneo la golikipa. Djigui Diarra ni miongoni mwa magolikipa wenye msaada mkubwa katika ushindi wa Yanga kwa mechi zote walizocheza. Ubora wake hasa kucheza mipira kwa kutumia miguu, kuanzisha shambulizi kwa aina zote za pasi kulingana na uhitaji ndio kitu pekee kinachombeba. Uzuri mwingine wa Diarra uliojificha na kurahisisha yote haya ni game intelligence na concentration alionayo kwa dakika zote 90. Huyu jamaa ana jicho la mwewe kama skana vile, anajua Morocco yuko wapi na anafanya nini. Hivyo kuna wakati huamua kufikisha mpira kwa mtu fulani aliyopo katika eneo fulani na mingi hufanikiwa. What else? Kwa hili Yanga wana golikipa bora. Eneo la pili ni eneo la kiungo wa ulinzi. Katika mechi nyingi hapa Nabi huanza na double pivot ya Yannick Bangala na Khalid Aucho ambao hualternate, mmoja akipanda mmoja hubaki chini kulilinda eneo la chini ambapo mara nyingi huwa ni Aucho. Yannick hujitahidi kupanda juu zaidi na hata kuungana na Faisal Salum au kumsukuma Faisal kuingia kwenye box la mpinzani. Hivyo katika eneo hili mtu hatari zaidi ni Bangala na anahitaji kuzuiwa kutofanya mikimbio ya kutoka chini kupanda juu. Kiufupi inatakiwa kumlazimisha Faisal kushuka chini kuchukua mipira mwenyewe. Hii hupunguza idadi ya wachezaji wa Yanga kuingia kwenye box la Simba, lakini pia humchelewesha Faisal kulifikia eneo la nje ya boksi kirahisi na kumalizia mipira ya rebound. Eneo la tatu ni eneo la pembeni mwa uwanja. Yanga hii imekuwa hatari zaidi katika maeneo ya pembeni mwa uwanja, hasa eneo la kulia ambako wapo wakongomani wawili, Jesus Moloko na Jumaa Shaban. Upande huu ndio upande unaotegemewa zaidi katika mashambulizi kuliko upande wa kushoto. Jumaa hupenda kuoverlap na kuingia mwenyewe na mpira kwenye box la mpinzani. Japo mashuti yake hukosa accuracy, lakini huwezi jua siku hiyo itakuwaje. Lakini Simba ikitaka ushindi lazima ijue kuwa Yanga wako imara sana katika eneo hili. Lazima kuwepo na mikakati ya kuwazuia wawili hawa, na njia nyepesi ya kufanya wasiwe na makali ni kuwalazimisha kutimiza jukumu lingine badala ya hili wanalolifanya siku zote. Eneo la nne ni eneo la kiungo wa ushambuliaji. Katika eneo hili Nabi huanza na Faisal Salum, na katika mechi hii huenda akaongezeka mmoja kati ya Saido Ntibazonkiza, Antibiotic au Farid Musa Marek. Nabi ndiye kocha pekee aliyebuni mbinu sahihi ya kumtumia Faisal kutoka kuwa kiungo wa ulinzi hadi kuwa mshambuliaji na wakati mwingine kama inside 10. Matumizi haya ya Faisal humfanya kocha kutumia faida alionayo Faisal ambayo ni uwezo wa kubaki na mpira mguuni, kitu ambacho huwafanya viungo wa ulinzi wa upinzani kutopanda na kulazimika kubaki chini ya uwanja na kuigawa timu wa juu wa juu na wa chini wa chini. Lakini pia faida nyingine ya Faisal ni uwezo wa kushuti nje ya boksi. Haya yote namaanisha Pablo lazima aje na mbinu ya kumzuia huyu kiumbe, na asipomzuia usishangae ukaona red card kama ya mechi iliyopita. Eneo la tano ni eneo la ushambuliaji. Hili ndilo eneo la mwisho la Yanga. Hapa kuna Fiston Kalala Mayele ambaye hana kazi nyingine uwanjani zaidi ya kufunga tu. Ubora wa huyu jamaa upo katika maeneo mengi, lakini kubwa zaidi ni uwezo mkubwa wa kufanya anticipation. Anajua saikolojia za wote wanaomlisha mpira. Anajua Juma Shaban akifikia eneo gani atapiga pasi ya aina gani, kisha yeye anajua afanyeje ili aiungie. Katazame goli upya la Yanga dhidi ya Azam, utajua hiki ninachosema. Huyu jamaa anajua kufanya mikimbio ya nyuma ya bega wa beki la kati.
Blind side.
Analijua lango lilipo hata kama atakuwa amefumba macho. Yuko vizuri zaidi kushuti katika nafasi ndogo, lakini pia ni mzuri akiwa na mpira mguuni. Anaweza kumpunguza mmoja au wawili na kusogea mbele zaidi. Mayele katika mazingira yote hupendelea kuwamiliki mabeki wawili wa kati kisha kuwazuia kutopanda au kuwasaidia mabeki wa pembeni kulia na kushoto. Kinachomwangushaga ni usahihi wa vitu vyake, lakini huwezi jua atakuwa ameamkaje siku hiyo. Vipi akiweka kambani kila nafasi anayotengenezewa? Kumzuia huyu unatakiwa kwanza kuwazuia wanaomletea mipira. Hii ni sawa na kusema Simba wayashughulikie hayo maeneo manne kwanza, ndipo watakapofanikiwa kulizuia eneo la tano. Mwingine anajiuliza, kama hayo ndiyo maeneo hatari ya Yanga, Simba ifanyeje sasa? Kuna uwezekano mkubwa Yanga wakaanza na Diarra Gorin, Mwamnyeto na Job katikati, kisha pembeni Jumaa Shabani kulia na Kibwana Shomari kushoto. Aucho na Bangala double pivot katika eneo la ulinzi, huku juu yao akianza Faisal katikati, Ntibanzokiza kushoto na Mloko Jesus kulia, na mwisho akamaliza Fiston Mayele kama striker. Hii ni 4-2-3-1. Katika kikosi kama hiki, Simba inatakiwa kuanza na eneo la kati. Cha kwanza ni kutibua mikimbio ya Bangala yenye muunganiko na Faisal Salum. Na ili kufanya hivi, Simba hapa inatakiwa kuanza na viungo hatari hasa kwa mipira ya 1 against 1 ambao wapo direct, wana uwezo mkubwa wa kudribble na kushuti. Yaani hapa unahitaji akina Morrison wawili. Lakini hata hivyo Morrison na Bwalya waanzie hapa. Jukumu la wawili hawa likawe ni kuwapress Yanga muda wote na kuifanya double pivot hii isikae mstari wa wima bali ikae mstari sambamba. Kufanya hivi kutamfanya Faisal Salum kushuka chini zaidi na eneo la Simba kuliacha huru. Kisha eneo la pili la kuliweka sawa ni eneo la kiungo wa ulinzi. Hapa Simba hahitaji double pivot kama tulivyozoea. Pablo anamhitaji Mkude tu kubaki hapa chini kisha afanye marekebisho madogo eneo la beki wa kulia. Hapa anatakiwa kuanza na beki mwenye uwezo wa kucheza kama inverted fullback. Yaani Simba ikiwa inashambulia, yeye aingie ndani kuungana na Mkude huku beki wa kushoto abaki chini na kufanya mabeki watatu nyuma. Lakini pia eneo hili sio targeted area kwa mashambulizi ya Yanga. Shabalala ndio atakuwa na kibarua cha ziada. Hapa anaweza kuanza na Kapombe, lakini lazima apewe jukumu la ziada ambalo hajawahi kulifanya hapo awali. Eneo lingine la kimkakati ni eneo la winga wa kushoto. Huku kuna Jumaa Shaban, hana utimamu mkubwa anaposhambulia, lakini pia ni mzito hata anapotembea tu. Hivyo katika eneo lake unahitaji fast jet itakayomfanya kuwa na hofu ya kupanda kushambulia. Na hapa ndipo Dilunga atakapohitajika. Hayo ndiyo maeneo muhimu zaidi, lakini Simba ikiamua kukata shombo kabisa, basi eneo hili ikaanze na Kibu Denis, kisha katikati mnyama Meddie Kagere amalize 9. Mfumo ni 4-3-3. Kwa selection ya kikosi na majukumu ya kila mmoja uwanjani, Yanga itakuwa imejigawa wa juu wa juu na wa chini wa chini. Kwa Kwa leo acha niishie hapa. Kwa kikosi hiki na mbinu hizi, niambie Yanga atakufa ngapi? Subscribe kisha tusubiri uchambuzi baada ya mechi. Kumbuka,
kuna maisha baada ya dabi. Tafadhali usijiue wala kujidhuru kutokana na matokeo.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.